World Cup maneno 2020 2026 World Cup pale USA, Mexico, mambo imechemuka manzee. Na sasa leo kwa hii kiti nimeleta msee Mngori kama kawaida, co-host wangu Mngori. Take it, man. Tash. Introduce yourself, manzee, najua World Cup imechacha sasa.
Sisi kama MC tukiwa klabu lazima tuguze music, bado futa.
Bado mkule futa.
Fan wa Arsenal, MC Tash niko hapa hivi.
Mambo mbaya. Okay, Tash, so far timu yako ni gani hapo kwa World Cup? Ndio tuendelee.
So far timu yangu ni England.
England.
Unajua World Cup tulisema ukipigwa hakuna kukaa kama main team zako, unasonga kwenye iko next level.
Unaweka double
Sasa yangu zote zimekutana Norway and England.
So mimi nisikudanganya, mimi ni mtu wa German na bado mimi ni mtu wa Morocco hapo. African team inatufurahisha kutufurahisha. Jana manze futa imepigwa, game zimepigwa jana, watu wajalala. Game timu zenye ulikuwa una expect hizo hizo matokeo vile zilitoka hivyo. Ni mbaya.
Nilikuwa na expect Norway kupiga Brazil
Ai.
na alafu
Norway, Brazil, tulijua Brazil tumeijua bana inapiganga timu
nilikuwa na expect Norway kupiga Brazil.
For real.
Yeah. Juu ya nini?
Juu wana mtu wa gani?
Brazil si mtu wote, hata Brazil kuna Magalhaes, kuna Martinelli. Juu Brazil haina Raphinha sahi. Raphinha ana face vitu mingi sahi. Wanasema kuna injury, lakini venye mimi naona si injury, ni about financial. Vile babake alimtoka pesa zake. Hayuko sawa kiakili, mentality haiko sawa.
Timu ingine ilifanya maajabu ni England, ilitushtua. 10 man ikapiga Mexico na Mexico wako home. Iliyo ulitarajia hizo results kutoka hivyo?
England utake utapigwa, usitake utapigwa.
Tumeona Harry Kane mwenyewe mpaka sauti ali celebrate mpaka sauti ikaenda. Ni mbaya huko. Mimi hapo nisikudanganya, nili expect Mexico chini ya Raul Jimenez wa perform vizuri hapo. Mexico waliniangusha. Siwezi sema England ni timu inaenda pahali, nitakuwa nakudanganya.
Mexico walicheza game nzuri, lakini shida ni sijui ni defense yao ama shida nini, lakini England iko na striking inajielewa. England iko na striking inajielewa.
Mimi najua England iko tu na midfield ngori hapo kwa striking.
England striker Harry Kane ni top scorer huko kwa Germany Bundesliga.
Eh, najua lakini sasa tuseme striking ya France na ya England.
Ya France iko juu, sijakataa, lakini Tunaangalia France na Mexico.
Hiyo hey. Timu yenye imekuja huku na imetuletea maajabu ni Norway. For the first time ndio hao wameingia quarters sasa.
Norway iko na midfield iko sawa na iko na mtu anajua kufunga, anajua kufunga ni nini?
Midfield yao ni ngori. Haaland.
Haaland.
So in case tuseme hiyo game ya nini shida itokee juu makosa hufanyika. Shida itokee nani Haaland apate injury wako out. Nataka kuniambia Norway imebuild
Sure. Haina mtu mwingine anaweza cheza na kama Haaland number 9. Nani mwingine anaweza cheza kama Haaland number 9 Norway? Hakuna.
Wako na Bob bana.
Bob huyu ni mtu anacheza wing.
Wako na huyu jamaa wa Leipzig anaitwanga Nusa.
Nusa anacheza wing. Nusa hawezi kupigia mabao.
Wako na nani?
Hata ukiangalia jana Nusa alitolewa.
Wako na nani? But Germany anapiga mabao sana.
No, huko ni Germany au huko ni World Cup. We angalia venye jana Haaland alikuwa aliambia aje Gabriel Magalhaes. Huo unakuja unanishika unanivuruta unanisukuma vile unataka, lakini lazima nitakufunga. Na hivyo ndo alifanya jana.
So nataka tuguzie predictions za leo. Prediction uniambie na tukirudi hapa unakuja kuniconfirmia hiyo matokeo. Kuna Spain na kuna Portugal.
Portugal. Portugal inasonga.
Portugal itatoka Spain.
Portugal inapiga Spain 2-1.
Kitu inafaa ujue ni Spain inaweza kuwa tu imelala lakini from nowhere.
Spain inapigwa 2-1.
Leo hiyo ni game ya saa 4.
Spain wako sawa midfield, wako sawa striking. Lakini defense ya Spain haiko. Haina defense mzuri kama Portugal. Na Portugal iko na midfielder mzuri, iko na midfield yenye inajielewa pia.
Tumeona so far host nation imebaki moja, Canada out. Tumeona nini pia imeenda. Mexico ndio hii imeenda.
Mexico out.
Sasa tupatie prediction USA versus Belgium.
Belgium imeng'ang'ana kufika hapo kwenye imefika, si
Belgium imeng'ang'ana. Bolgan alikuwa amepewa ya red card lakini imetolewa. USA ina win.
USA ipige nini? Kumbuka De Bruyne bado ako hapo.
Inapiga Belgium. Sawa,
Doku ako hapo,
ni sawa, Trossard wako, Lakini USA inaguza game.
wako hapo. USA. Ah.
USA inaguza game.
So far USA ijakutana na mtu mzito, utudanganye. Nataka kuniambia watastahimili Lukaku.
USA inatoa Belgium.
Tarudi tu hapa. Tutapatana hapa.
Belgium so far game imechezwa bado
Haijajiprove kama Belgium tunajua, lakini wana win kimungu mungu, hata utashangaa wataifika semi.
Bado. Bana. Yani prediction zangu ni USA inapiga Belgium.
Alafu umesema hapo nyuma home.
Spain Inaenda nyumbani.
Tutapatana tu hapa. Haya, tuguzie hapo kwa top scorer. Tumeona Mbappe anaongoza hapo, Messi. Tumeona majina hapo ni kali, Haaland wanakimbizana kukimbizana. Oh, unaona nani ataishia akichukua top scorer?
Mbappe, France inaweza fika semifinal. Venye naona.
Juu quarter wako na Morocco.
Inaweza fika semifinal na ikifika kwa hizi game mbili Mbappe lazima atafunga bao. Na ukikuja kwa
Usisahau GOAT mwenyewe.
Kuja Roro haezi.
GOAT wako ni Roro, GOAT wangu ni Messi.
Hata wangu ni Messi.
Yes, ndio sasa usisahau. Na yeye bado pia ako hapo ana chase hiyo boot.
Messi ni mtu atakaa hii game asifunge, lakini next game anapiga mbili Ama tatu ama hata nne.
nne. Sasa wewe unasema Mbappe ndiye anaweza enda naye.
Mbappe ndo anaenda enda na Messi.
Mimi napatia Messi. Napatia Messi top scorer.
Mimi hapo sina prediction, lakini kitu najua tu top scorer ni wawili. Kuna kati yao mmoja atatoka hapa.
Na Haaland.
Haaland maybe tuseme wakisonga wafike semifinal anaweza songa. Lakini ni kesi watolewe na England hawezi kuwa top scorer.
Haaland.
Yeah.
So, akitolewa so hapo hivi mtu atasonga ndio atachukua top Atachukua.
Mtu atasonga ndo atachukua.
Sasa haiwezi wezekana ati ikiisha hivyo hao wengine watafunga wenye wanabaki.
Eh.
Haya tumeona hapo kwa assist Olise anafanya maneno hapo na left foot yake hapo. Alafu Guimarães of course ameenda, yeye ndo namba 2. Kuna uwezekano Olise ashachukua hii.
Bado. Bado. Kuna watu wako.
Kumbuka France nayo nini Mbappe akifunga Olise amepeana assist. Usisahau hiyo.
What about huko nini? Huko Portugal? Ronaldo pia anaweza peana assist.
Roro hata hayuko kwa chart.
Hayuko Bruno.
Hayuko.
Bruno
Hakuna pali imefikia hizi top scorer na mtu wa assist. Wataongeza tu kama watenda sana, wataongeza tu mmoja ama mbili. Wewe niambia ati huyu nani top scorer atamaliza na 10 goals.
Wacha tuseme Olise atachukua juu maybe France inaweza songa. Lakini kesi France itolewe bado kuna mwingine anaweza chukua.
Juu umeona huku nyuma, naweza kuambia hawa wasema kuwa na shine huku nyuma, hawajakuwa wanapatana na ile challenge sana. Sasa hata Haaland kufunga England itakuwa ngori. Haya ndio hao Morocco, huwezi undermine Morocco, hata Morocco inaweza toa France. Huwezi wa undermine.
Hata mimi natamani Morocco itoe France.
Lakini haiwezekani.
Kuna uwezekano Morocco ikatoa France. Haya, mlisema tu Morocco haiwezi toa. Haiwezi toa, ilikuwa timu
Umetoa nani? Umetoa Canada ama nani?
Canada. Canada.
Canada, timu kama Canada hizo zilikuwa zina joyride tu. Although zilikuwa zina host ndio walikuwa na ile advantage ya home, lakini kwa hizo World Cup zingine tunawajua ndio wamepata win yao ya kwanza World Cup kwa hii World Cup.
Acha tuseme hivi, if Morocco itatoa France,
Top scorer anakuwa Messi.
top scorer anaweza kuwa mtu mwingine. Kando na Messi anaweza kuwa bado mtu mwingine.
Haaland.
Haaland hawezi top scorer.
Juu mimi Norway hiyo ni mwisho yao, watatoa England. Isikudanganye.
Wewe ndio umesema. Lakini game haijachezwa.
Mimi na hiyo ni mwisho wa Haaland. Na Haaland hawezi shine kwa midfield ya Bellingham. Kwa defense ya England Haaland hatatoboa. Haaland hajapata ile ugumu yenye tunaweza sema yenyewe hapo kutoa hao wameng'ang'ana. Na wamekuwa si ni bahati bahati tu. 2-1, 3-2 ni bahati.
Ni bahati lakini bora zinafungwa.
Ni bahati, ni bahati.
Inasonga.
Sasa England na timu kama England na France huwezi waletea bahati.
Hao watakupiga. Utakuja kuchezea bahati. So mimi naweza kwambia hata ni top scorer nitapatia Messi. Assist juu Guimarães ndiye alikuwa anasumbua Olise juu ameenda. Olise yasha ataongeza tu moja ama mbili. Olise ameshachukua. Hata mtu mwingine akifunga wakifanana Olise ndiye ataongoza tu hiyo chart. So mimi nimepatia prediction ya leo, acha nikupatie na kupatia Spain, Yamal atashine. Yamal atashine, atashinda Ronaldo. Atatoa Portugal Spain. Na USA haiwezi piga Belgium, ndugu yangu. There's no way.
Mimi kwa maoni yangu USA inapiga Belgium, Spain inapigwa. Hiyo ni maoni yangu. Kama wewe ni mtu unaenda kubeti, wekea Portugal na wekea USA.
Na ukuwe tayari kulala njaa. Hii ni fake prediction. But imekuwa poa. Acha tupatane kesho tukuje tulete hiyo matokeo tuone nani atakuwa amewin. Tash, peana handles.
MC Tash Facebook, Twitter, kila mahali, Instagram, YouTube, MC Tash.
Haya, mtafute kila pahali Tony B. Wewe enda tu search Tony B utapata hapo hivyo accounts everywhere. Alafu YouTube Chimoi Family kama kawaida.